Huyu kuku ni kuku aina ya Brahma ambayo asili yake ni Ujerumani. Kuku huyu ni wa asili Ujerumani kabisa, pure German pure kabisa huyu. Kuku huyu akiwa na miezi 9 anakuwa na kilo kama 8.5 hadi 9.
Akiwa na miezi 9.
Ndio. Anakuwa na kilo 8 hadi 9. Na kuku huyu ni wa mayai pia na nyama nyingi.
Na kwa kuku akiwa na miezi 8 mpaka 9 na kilo 9. Kwa hiyo ukomo wake wa kilo ni ngapi?
Ni 9.5. Baada ya miaka na nusu.
Kwa hiyo
Ndio.
mwaka mmoja na nusu ndo anapaswa kwamba kuanza kuwa kitoweo.
Anakuwa na kitoweo sasa. Ndio.
Okay, sawa. Na gharama yake ni shilingi ngapi?
Huyu jogoo tunamuuza 1,500,000 huyu.
Huyu jogoo uliomkamata hapa.
1,500,000. Ambao wapo kwenye banda pale tunauza 600,000 pea. Kwa sababu huyu ni Colombian. Brahma Colombian na wale ni wa Ujerumani. Kwa hiyo hawa wako tofauti na yule kule kwenye banda.
Kwa hiyo huyu umesema ni
Hii ni Colombian Buff Brahma Colombian.
Buff Brahma Colombian na gharama yake ni shilingi 1,500,000.
Yeah. 1,500,000. Yeah.
Huyu jogoo sio kuchi wala sio suso sijui wala sio saso.
Ndio.
Gharama yake ni 1,500,000.
Na 500,000.
Lakini Watanzania wengi wa hapa ambao wamefika hapa wanakuwa kama wamekuwa kama kuku wa kuwashangaa.
Ndio.
Lakini je, biashara hii tangia umeianza mpaka hivi sasa wanatoka?
Sana, kwa sababu mimi biashara hii nina uzoefu wa miaka 15 mpaka sasa hivi. Huwa kuku tunauza Kampala, tunaenda Uganda huko, Nairobi, Mwanza, Mbeya na hapa Dar es Salaam pia. Na mara nyingi tunauza kwenye online. Ndio.
Na labda huyu kuku umemkamata ni mkubwa, ukitaka kuwatotolesha kuna aina ya utotoleshaji ama ni kama kuku wengine?
Hapana, ndio maana nimekuambia kuku ni wa kienyeji. Kwa hiyo anataga kama kuku wa kienyeji. Na mayai yake anatamia siku 21. Baada ya siku 21 unapata vifaranga.
Na utunzaji wake ni ule kama kuku wa kienyeji.
Ni ule ule wa kuku wa kienyeji kama kawaida. Hana tofauti na kuku wa kienyeji.
Lakini huyu umesema milioni 1 na lakini atipunguzo kama kawaida kamongo sio tunasemaga ipo.
Yeah. Ndio. Akija mteja na hela tunaelewana. Mimi ni Mchaga siachi hela. Mimi ni Mchaga siachi hela.
Au mwamba anakwambia Mchaga aache hela. Kwa hiyo ukifika tu hapa mnazungumza.
Yeah.
Na kuna yule mtu saizi anatazama TV anasema hivi, natamani kupata vifaranga ili na mimi nikaanze kufuga nyumbani.
Ndio.
Vinapatikanaje ama mayai?
Kifaranga unapata hapa hapa kwetu. Kuna kifaranga wa shilingi 50,000, kuna kifaranga wa 100,000, kuna kifaranga wa 300,000.
Gharama yake?
Inategemea na miezi ya kifaranga.
Na hawa wanakula vile vyakula vya kuku wengine kama wa kienyeji ama kuna aina ya vyakula ambavyo wanapaswa kuwalisha?
Kuku huyu anakula mtama, pumba, mashudu. Vile vyakula vya kizungu yeye hataki kabisa. Wala hali kabisa vile vyakula vya kizungu hali kabisa.
Huu ni msimu wangapi kwa kushiriki katika maonyesho ya Sabasaba na biashara hii ya kuku?
Ni mara ya 7 sasa nashiriki.
Mara ya 7.
Yeah.
Msimu uliopita maonyesho ya 46 yalikuwa na mwamko gani kwa Watanzania kununua kuku hawa, aidha kwa vifaranga ama kwa mayai kwa wao kwenda kufuga majumbani?
Kusema kweli mwaka jana nilikuwepo hapa na watu walikuja nikawapa darasa. Nafikiri darasa walinielewa vizuri. Walinielewa vizuri. Kwa hiyo wakawa wananipigia simu, wanakuja nyumbani, nauza vifaranga, nauza majogoo. Kwa hiyo nikafurahi pia.
Sawa sawa, mimi nashukuru sana ndugu yangu.
Asante sana.
Sana, mimi nitakuwa miongoni mwa kuja kununua kuku huyu. Mimi nataka nimfanye kitoweo kwenye mambo yangu mengine. Naona mkubwa huyu umesema na kilo 9 huyu sasa.
Akiwa mkubwa sana kwa kilo 9.
Lakini hawana mafuta mengi.
Mafuta sasa inategemea na wewe chakula unachompa.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Nikushukuru sana.
Asante sana.
Naam, mtazamaji umetoka kutazama kile ambacho amekizungumza muhusika mwenyewe akisema kuku huyu ana kilo 9 mpaka anafika mpaka 9.5 kulingana na wewe ulivyoweza kumfuga. Ni moja ya kuku mkubwa kwelikweli. Jogoo la shamba liwiki mjini, lakini jogoo la shamba limekuja kusumbua mjini. Jogoo la shamba kuja kusumbua mjini. Muona mzee anashangaa hapa, umesikia du, shangaa ukubwa wa huyu jogoo. Mimi ni Geoffrey Moses Kalunduka.